Karibu kwenye SmartBiashara Tutorial, na leo nitaelekeza jinsi ya kuweza kutumia app katika shughuli zako za biashara za kurekodi mapato, matumizi na manunuzi. Tuna tutorial kwa ajili ya wale wanaotumia browser, computer ambayo ipo kwenye YouTube account yetu, na pia hii ni maalum kwa wale ambao wanatumia app simu, yani Android au iOS au Android. So karibu sana, na nitaanza na kitu cha kwanza ambacho utakiona pale utakapokuwa umefungua app ni hii sehemu ya kulogin, ambapo utaweka email yako na password yako. Ila pia kwa wewe ambaye hauna account na umeanza kutumia SmartBiashara, basi utakuja sehemu hii ya kuregister ambayo itaweza kusaidia wewe kuweza kutengeneza account. So utabonyeza register. So ukibonyeza register utakutana na hizi sehemu 1, 2, 3, 4, 5, 6 ambayo utaweka company name yako, email address yako, WhatsApp namba yako, shop name yako, password na uka confirm password. Ukishamaliza utabonyeza hapa create account, then itafunguka. Kwa hapa sijajaza chochote, but taarifa utakazoweka hapa ndo taarifa hizo hizo ambazo utazitumia kwenye kulogin kwenye account yako. So ukishazijaza hizo, kuna sehemu hapa ya email na password, utaweka email uliyotumia au namba ya simu na password yako, kisha uta login. Kumbuka information ambazo unaziweka hapa na kwenye browser ni hizo hizo. Unaweza ukawa una simu yako na browser yako, ukaweka email yako na password yako ikafunguka, na kwenye simu navyo ni hivyo hivyo. Utaweka email na password ikafunguka kwa sababu taarifa ni moja. So karibu sana kwenye tutorial inayofuata.